Leo nataka tutizame kijana mmoja ambaye alifanya mapenzi na mama yake mzazi, mama yake kabisa wa kumzaa. Na kijana huyu ametueleza mwanzo mpaka mwisho wa storia yake hii ilikuwaje mpaka akajikuta anafanya mapenzi na mama yake mzazi. Kufanya mapenzi na mama yako ambaye amekuzaa ni kidogo, ni kitendo ambacho sio kizuri kabisa, mpenzi mtazamaji. Mimi naitwa Deo Mtei na leo kama bado hujasubscribe, naomba subscribe channel hii ili uweze kupata story zote ambazo unazokuwa nimezi update. Pia usiache kugusa kengele hapo ili uwe wa kwanza kabisa wa kupata story yangu yote ambayo nayokuwa nimekuwekea hapo. Bila kupoteza muda, hebu twende tukasikilize story hii ya kijana huyu. Nimefanya mapenzi na mama yangu. Katika maisha yangu sikuwahi waza kama ipo siku nitafanya kitendo ambacho naona kabisa sitosamehewa leo mpaka kesho ahera. Najua wengi mnatamani kujua ilikuwa vipi mpaka ikapelekea mimi kufanya mapenzi na mama yangu. Tena mama yangu mzazi aliyenibeba miezi 9 tumboni kwake akanilea mpaka leo hii hapa, alafu namfanyia kitendo kama hiki, kitendo cha kinyama. Kabla sijaendelea kuhadisia jamani, roho inaniuma sana, nashindwa hata kulala, nashindwa hata kula, ninaumia sana nikimtazama mama yangu. Naona hata aibu, natamani ardhi ipasuke niingie ndani. Muda mwingine nawaza hata bora Mungu anichukue tu ili kuepuka aibu hii. Ni nani atanisamehe mimi au nani ataniombea msamaha kwa mama yangu akanielewa? Nimekaa na jambo hili moyoni, limekuwa likinitesa sana. Na imani leo nikilitoa huenda nikawa huru na nafsi yangu ikaacha kutapatapa. Muda mwingine nawaza au nikaishi porini ambapo sitoweza kuonana na mtu yoyote yule. Bora niliwe na wanyama wakali, huenda adhabu yangu ikawa inaendana na makosa yangu ambayo nimeyatenda. Anasema kwamba mimi ni kijana ambaye nimelelewa katika mazingira ya kudekezwa sana, yaani nimelelewa kwa kufugwa kama wasemavyo vijana wa mjini, au kwa jina lingine wanasema maisha ya kishua. Mama yangu hakupenda hata mara moja anione naongozana na vijana wahuni wa mtaani. Mama yangu ni mfanyabiashara Kariakoo, anamiliki baadhi ya maduka huko, na baba yangu ni mfanyabiashara pia, huwa anasafiri sana kwenda nje ya nchi. Basi mimi nilikuwa napenda sana kampani ya vijana wa mtaani, na ninachomshukuru Mungu sikuwahi kuvuta sigara, bangi wala pombe kama walivyokuwa wao. Mimi ulevi wangu ulikuwa ni wa akalala usingizi pale pale. Baada ya hapo nikambeba hadi chumbani kwake. Kisha nikafunga mlango kwa ndani ili endapo kama dada yule wa kazi akija asije ingia mule ndani. Basi nikaanza kazi haraka haraka, ndani ya masaa 4 ndiyo namaliza haja yangu. Na hapo akili sasa ikarudi na kujikuta kumbe yule ni mama yangu, na nipo katika chumba cha mama yangu. Nipo nimelala juu ya kitanda cha wazazi, hamu chochote au kajua kamua kunyamaza kimya. Nami nikaamua kukaa na siri hii mpaka leo. Ila tatizo, siri hii inanitesa sana. Usiku nakosa hata raha,